Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni Simba Sport Club, ambapo unafahamu ya kwamba mambo yanaendelea. Kamati huko ya nidhamu na maadili, ambapo unafahamu ya kwamba iliweza kukaa na kuweza kupitia yale makosa ambayo walikuwa akiweza kudaiwa kuyafanya wasemaji wa klabu mbili kubwa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club Ahmed Ally pamoja na upande wa Young Africans ambaye ni Ali Shaban Kamwe, ikielezwa ya kwamba kuna makosa ambayo ameweza kuyafanya na uliweza kusikia Bwana Ali Kamwe akiweza kukutana na mvua ya miaka 2 ya kufungiwa kuwa msemaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, sio tu kwenye Young Africans bali hata nje ya mpira, yani Tanzania haruhusi kujihusisha na masuala ya soka. Sasa mimi nimekusogezea taarifa mpya kuhusiana na Ahmed Ally. Inaelezwa ya kwamba naye kimenuka huko. Kimenukaje? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa au unatembelea katika chaneli ya Simba Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linatajwa kwa wakati huu. Ebana, unafahamu ya kwamba kamati ya maadili iliweza kuwaita Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe, ambapo hukumu ya Ali Kamwe imeweza kutolewa, ambapo kila mmoja ameweza kushuhudia na maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mara baada ya kile kilichoweza kutokea kuhusiana na Ali Kamwe, kutokana na kauli ambazo zimetafsiriwa kwamba ni kosa na ameweza kuadhibiwa kifungo cha miaka 2 kukaa benchi kabisa. Yani nazungumzia msimu huu na msimu unaokuja. Kwa pengine hapo kukutana na Ali Kamwe ni mpaka 2000 na takriban 27 miezi kama hii ndio utaweza kukutana na Ali Kamwe katika masuala mazima ya kuisemea klabu ya soka ya Young Africans. Sasa je, wataweza kumvumilia kwa kipindi chote hicho cha kukaa kimya kwake, ama ndo Young Africans watakwenda kuchagua mtu mwingine? Sasa taarifa mpya ambayo imetolewa kuhusiana na kile kinachozungumzwa kuhusiana na Ahmed Ally, unaambiwa wamekwenda kupitia tena upya shauri la Ahmed Ally. Unafahamu ya kwamba naye pia alikuwa na kosa lake, ambapo katika hukumu ya kwanza imeonyesha ya kwamba kukutwa na hatia yuko huru. Sasa maneno yamekuwa ni mengi, wamekwenda kupitia kile ambacho kinatajwa kuendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo taarifa za ndani ambazo zimeweza kutoka ni kwamba Ahmed Ally yeye kutokana na makosa yake ameweza kukutwa na hatia, ambapo inaelezwa kwamba huenda naye akafungiwa miaka 3 kuhusiana na kutokujihusisha na masuala mazima ya kimpira. Huu unakuwa ni mwendelezo wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kile ambacho wamekuwa wakiweza kukifanya kuweza kuwafungia wasemaji wa klabu hizi kubwa. Na unafahamu ya kwamba hivi karibuni Haji Sunday Manara pia alikuwa katika kifungo hiko hiko ambacho yeye aliweza kukitumikia na kilipunguzwa kwa sababu ya kile kilichokuwa kikiweza kutokea, kwa sababu yeye alipigwa na faini ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea hapa unafahamu ya kwamba siku moja tu imebakia kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, na mambo tayari yameshaanza kutokea kama haya nje ya uwanja. Pengine mpaka sasa Young Africans hawajaja na taarifa yoyote mara baada ya msemaji wao kufungiwa, lakini pia hata Simba Sport Club bado hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia ni yapi ambayo yatakaweza kukujia, nami bila shaka nitaweza kusogezea hapa hapa, utakwenda kujua kila kitu.
kinachoendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa taarifa zetu pindi ambapo zikiweza kuja, basi nakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kukusogezea hapa.